Stress au msongo wa mawazo. Katika video hii tunazungumzia kuhusu msongo wa mawazo, hali inayokumba watu wengi katika maisha ya kila siku. Utajifunza nini hasa maana ya msongo wa mawazo, sababu zake, dalili na mbinu mbalimbali za kushughulika na msongo wa mawazo. Kwa habari zaidi na msaada kuhusu afya ya akili, hakikisha unabonyeza subscribe na kuwasha alama ya kengele ili usikose video zetu zijazo. Msongo wa mawazo ni nini? Msongo wa mawazo au stress ni mwitikio wa mwili na akili unaotokea pale unapokabiliwa na changamoto au shinikizo. Msongo wa mawazo unaweza kuwa wa muda mfupi au wa muda mrefu na unaweza kuathiri afya ya mwili au afya ya akili au zote kwa pamoja. Sababu za kupata msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza kusababishwa na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na shinikizo la kazi, matatizo ya kifamilia, shida ya kifedha, matukio ya kushtukiza kama vile kifo cha mpendwa, shida za kiafya pamoja na mengineyo. Dalili za msongo wa mawazo. Stress au msongo wa mawazo zinaweza kugawanyika katika dalili mbalimbali. Mtu anaweza akapata dalili za kimwili, kihisia au kisaikolojia. Dalili za kimwili zinahusisha maumivu ya kichwa, misuli, uchovu, matatizo ya tumbo na kupoteza au kuongezeka kwa uzito. Dalili za kihisia zinahusisha wasiwasi na hofu, hasira na kukasirika haraka, huzuni, kukata tamaa na kujisikia kushindwa kudhibiti hali. Dalili za kisaikolojia zinahusisha kukosa umakini, kupunguza ufanisi kazini, kupoteza hamu ya kufanya shughuli zinazokufurahisha, matatizo ya kulala na kujitenga na watu wengine. Matibabu na jinsi ya kushughulika na msongo wa mawazo. Fanya mazoezi, kula lishe bora. Kufanya mazoezi mara kwa mara kunaweza kukusaidia kupunguza msongo wa mawazo, na kula lishe bora yenye virutubisho vinaweza kusaidia kurudisha mwili katika hali ya kawaida. Kufanya shughuli za kuhamasisha akili. Fanya shughuli kama vile kujishughulisha na mazoezi na kujichanganya na watu wengine. Kujishughulisha na masuala ya kijamii kunaweza kusaidia kukupa muda wa kutosha kuchangamana na jamii na kupunguza muda wa kufikiria na kuwa na msongo wa mawazo. Kutafuta msaada wa kitaalamu. Ukishaona mtu mwenye msongo wa mawazo au kama wewe unajihisi una stress kupindukia, unahitaji kutafuta msaada. Kwenye YouTube channel yetu hii tunazungumzia habari mbalimbali za msongo wa mawazo, kwa hivyo nakukaribisha bonyeza subscribe ili upate video zinazofuata, na tizama video hii inayofuata ili ujifunze na uelewe zaidi kuhusiana na msongo wa mawazo.